E bana, kuna hili swala la Triple C mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama ambalo kwenye social media sasa hivi watu ambao ni wadadisi ama ni wachunguzi wameanza kusensi vitu ambavyo haviko sawa. Tunafahamu kwamba mkataba wa Clatous na Simba uliisha baada ya msimu kumalizika na akaenda mapumzikoni, na hivi sasa amesharudi Tanzania na anaendelea na mazoezi binafsi. Ukiangalia timu ya Simba imeshaenda Uturuki kwa ajili ya pre-season na tuliona katika msafara Clatous hayupo katika kikosi cha Simba ambacho kimeenda Uturuki. Hakuna sababu yoyote ambayo imewekwa wazi, imebainishwa kwa nini Clatous hajakwenda na timu. Timu ina watu 17 na kuna watu wengine ambao wametajwa kwamba watajiunga na timu siku ya tarehe 14 na 15, lakini kwenye hao watu waliotajwa Clatous Chama hajatajwa kwenye orodha hiyo. Sio kwamba na majeruhi, hatujui kama ana udhuru wowote, lakini kwenye page yake ya Instagram ameonekana akitrain mwenyewe katika gym, na kuna caption moja ambayo ndo imeleta kizaazaa. Ameandika kwamba kwa sisi wa Tanzania tunasema ni suala la muda tu, yani akidai kwamba Waswahili sisi tunasema ni suala la muda. Caption ambayo inazunguka na nimeona page za mashabiki wa Yanga wengi wamerepost hivyo, na reference yao ni kile ambacho kimetokea siku ya tarehe 12 Julai ambapo Young Africans walimtambulisha kiungo Jonas Gerard Mkude akitokea Simba Sports Club. Ni kiungo mwandamizi ndani ya Simba, almost hakuna mchezaji ambaye amecheza kwa muda mrefu ndani ya Simba kwa kipindi hiki kama Jonas Mkude ambaye yuko kikosini currently hivi sasa. Kwa hiyo watu wa Simba wanaona pengine kuna mapicha picha yanaweza kutokea hapo katikati, na kinachoendelea kuna mambo mawili ambayo mimi nimeasense. Moja, yawezekana bado Chama hajafika ule mshahara ambao wanataka, zile negotiation, hajafikia makubaliano na viongozi wa klabu ya soka ya Simba kuweza kusaini kandarasi mpya ili aweze kwenda kwenye pre-season na timu ama kurejea na timu 100%. Mbili, inaonekana pengine hili ni suala la kimkakati la kujaribu kuchonganisha huku na huku ili ionekane kwamba mashabiki wa Simba waanze kupanic, viongozi watakuja on top wafikie lile dau ambalo Chama Clatous analihitaji na baadaye aweze kusaini kandarasi mpya. Ni vitu ambavyo vinatokea kwenye football. Hata Mbappe wakati anataka kuongezewa dau kubwa PSG, kuna nyakati alionekana yuko Madrid, alichukua ndege akaenda mjini Madrid na picha zikapigwa na mapaparazi kwamba Mbappe yuko Madrid. Yule Nasser Al-Khelaifi ambaye ni rais wa PSG akapata wazimu kwamba huenda huyu mtoto atajiunga na Real Madrid, na hivyo ikamsababishia aweze kupandisha dau lake. Kwa hiyo hivi ambavyo vinaendelea kwenye social media, yawezekana pia ni strategy ambayo Chama anaweza kuitumia kwa ajili ya kuraise hizo concerns zake za kimkataba ili viongozi wa Simba waweze kufikia target ambayo yeye anaitaka, alafu aweze kusaini kandarasi mpya. Niache comment hapo chini. Sakata la Jonas Mkude unahisi linaweza kwenda kutokea tena kwa Chama Clatous mwamba wa Lusaka Triple C?
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,